Unapoanza mahusiano, kabla awali ya yote, jiulize mwanaume ni nani? Mwanaume ni tofauti ya mwanamke, lakini role yake mwanaume kwa mwanamke, kila mmoja na roles tatu. Mambo haya yana cause wengi kuwa anaamua atakuwa single mom. Kumbe maisha yako hautakiwi kuwa single mom, inabidi uwe mom, inabidi uwe mother. Sasa definition ikikosekana katika maisha ni sawa na dereva anayekwenda ajui anakwenda wapi. Huwezi ukasema umefika usipoelewa unakwenda wapi. Mwanamke ana sifa tatu kuu. Sifa moja ndo sifa ya msingi. Mwanaume naye vile vile na sifa tatu kuu. Sifa nambari 1 ndo sifa ya msingi. Kwanza, mwanamke ni mwanamke, sifa ya msingi. Mwanamke ni mama, mwanamke ni bibi. Unakuwa mwanamke kwa jinsi na jinsia yako ulivyozaliwa. Dunia ina tafsiri potofu siku hizi, lakini tusisahau nature ni nature. Sisi tunabaki pale katika nature alivyopanga Mwenyezi Mungu. Mwanamke ni mwanamke kwanza kwa jinsi na jinsia yake. Mwanamke ni mama akipata mtoto, single mom, ina maana ameshafikia hatua ya pili. Na mwanamke ni bibi pia, mtoto wako akizaa wewe unakuwa bibi. Mwanaume ni mwanaume kwanza, halafu akipata mtoto anakuwa baba. Mtoto wake akizaa anakuwa babu. Lakini hakuna sifa ya sponsor. Taswira iliyopo sana katika ulimwengu wa sasa, na ndio maana ndoa inafeli. Tafsiri sijui, mafundisho yanakuwa mengi, lakini yametupeleka wapi? Mwanaume anahesabika yeye ndiye sponsor wa familia. Inabidi mwanaume ndio asponsor watoto. Ndoa zimekufa, sababu zinakuwa tatu: sex, watoto na fedha. Na talaka zinazofaulu ni talaka ambazo mwanamke aliinitiate, kwa sababu mwanaume hawezi kumkataa mwanamke kiurahisi. Talaka inayofanikiwa ni ile ambayo mwanamke ameamua kwamba ndoa hii iishe. Sio rahisi mwanaume kumwacha mwanamke. Inajulikana sio baba, sio babu, sio mwanaume, ni sponsor. Baba anajulikana yeye ndiye inabidi atekeleze mambo yote ya familia, watoto kutekea nao na mama yao na kadhalika. Generation ya sasa hivi tunaongelea parity, tuseme equality, equity and something, lakini wanawake wakina mama wanafanya kazi, kina mama wanafanya biashara. Wengine wanasema mama akiwa na cha kwake ni cha kwake, baba akiwa nacho ni cha familia. Ni sehemu ya laana kwa mwanamke, na ndio dunia imekwenda hadi tulivyo hapa leo. Mwanaume na mwanamke inabidi wote kwa pamoja wabebe familia. Kama mwanamke anaweza anafanya, kama mwanaume anaweza anafanya, kwa pamoja wanatekeleza. Haitakiwi kuchukulia mwanaume kama yeye ndio sponsor wa familia. Itakuwa kigezo endapo hata provide kwa matarajio yale, mahusiano yataathirika wepesi. Katika ndoa inabidi kuelewa kwamba kila mmoja katika mahusiano, inaweza kawe bado sio ndoa, lakini katika mahusiano inabidi kuelewa kwamba baba sio sponsor wa watoto. Baba ni baba yao. Watoto wanaweza kaa na sponsor. Sisi tumesomea Ulaya, tumepata sponsorship na watu ambao sio wazazi wetu. Amekusponsor mzazi ambaye sio mzazi wako, lakini baba yako ni baba yako kwanza. Awali ya yote ni baba yako kwanza. Baba anaweza asiwe na uwezo wa kukupeleka shule, ni baba yako. Baba anaweza akawa asiwe na pesa ya kukununulia mavazi ya maana, lakini ni baba. Sasa mtazamo huu inabidi uingie katika kina mama kuelewa hilo, kwani neno single mom inakuwa kama challenge, kama ushindani na akina baba, kwamba baba yake huyu mtoto nitamuonyesha kwamba I can do all by myself, awepo asiwepo, naweza nikatekea na mtoto na watoto na familia. Kumbe effort hizo hazilipi sana baadaye.
Mtoto yeyote anayelelewa na mzazi mmoja ana njaa na mzazi yule mwingine asiyekuwepo. Kisa hakuna mtoto ambaye ni single. Anakuwa single katika status ya ndoa, ya mahusiano, lakini mwanadamu yeyote anaonyesha kushoto na kulia, ana mama na baba yake. Sisi sote kama tulivyokaa hapa tuna kushoto na kuume. Mtoto ni wa baba na mama yake. Ndio maana hata ubongo wetu una hemispheres mbili, kuna right hemisphere na left hemisphere, na zinafanya kazi tofauti. Kuna hemisphere inao deal na homo sapien, inao deal na logic ya mtu, na kuna limbic inao deal na emotion za mtu, miemko. Kuna ubongo upande wa mama na ubongo upande baba. Unaweza ukawa watoto wale mahusiano yanaweza kaa yamefeli, lakini hamkufeli kuzaa. Nini baba na mama hamjapatana kuishi pamoja, lakini ule mtoto amezaliwa sio kwa sababu muli have sex. Kuna watu wako katika ndoa miaka hawajapata mtoto, lakini wana have sex. Mtoto sio zao la tendo la ndoa. Mtoto ni zao la mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ana hatima kabisa katika dunia hii, na ameletwa kwa wazazi wawili, baba na mama.